Ikiwa unatazama video hii, hakika wewe ni kiumbe hai, na kila kiumbe hai kina sifa ya kuzaliwa na kufa. Katika uhalisia tunaamini kuwa kifo ni fumbo kubwa ambalo Mungu amemwekea mwanadamu. Hakuna ajuaye siri ya kifo chake, hakuna ajuaye lini atapoteza uhai wake. Labda watu waliosomewa hukumu za kunyongwa wanaweza kuwa na siri hii. Lakini suala la kifo lilikuwa tofauti sana zamani za kale kwa mujibu wa nadharia za Kigiriki, ambapo kulikuwa na miungu mbalimbali iliyohusika na mambo mbalimbali, kama inavyotajwa kuwepo kwa mungu wa bahari, mungu wa vita na miungu mingine. Vivyo hivyo kulikuwa na mungu anayehusika na kifo aitwaye Thanatos. Huyu alihusika na kukusanya uhai wa binadamu na kubadilishana nao kwa kifo, kisha kuzikabidhi roho za watu waliokufa kuzimu kwa mungu wa kuzimu. Sisyphus alikuwa ni mfalme wa kwanza wa mji wa Corinth na inadaiwa kuwa alikuwa ni mtu mwenye akili nyingi lakini asiye na busara. Ilikuwa ni ajabu na hatari sana kwa binadamu yoyote kuingilia mamlaka au utawala wa miungu, kwani kwa kufanya hivyo madhara yake yalikuwa ni ya wazi, lakini pia yalikuwa ni makubwa sana. Siku moja Sisyphus alishuhudia tukio kubwa sana. Alimuona mungu Zeus aliyejiweka katika umbo la ndege mkubwa aina ya eagle akimuiba binti mrembo Aegina aliyekuwa akioga katika mto. Kwa kuwa binti huyu alikuwa ni mtoto wa mungu wa mto aitwaye Asopus, basi mfalme Sisyphus aliona kuwa hii ni fursa nzuri sana, na kwa kuwa mungu mto hakujua binti yake amekwenda wapi, hivyo mfalme Sisyphus akamfata na kumjulisha kuwa anafahamu binti yake amechukuliwa na nani. Mungu mto alikuwa tayari kufanya lolote ili kumpata binti yake aliyempenda sana. Kwa kuwa mji wa Corinth ulikuwa ukame na hakukuwa na maji mazuri kwa ajili ya kunywa, basi mfalme Sisyphus akamwambia mungu mto Asopus ya kuwa endapo ataweka chemchemi ya maji safi katika mji wa Corinth, basi angemweleza ni nani aliyemchukua binti yake Aegina. Jambo hili lilikuwa dogo sana kwa mungu wa mto Asopus, kwani hakuwa tayari kumpoteza binti yake. Hivyo mara moja akaupamba mji wa Corinth kwa chemchem za maji safi ya kunywa. Na baada ya kufanya hivyo, mfalme Sisyphus akamweleza mungu mto kwamba binti yako Aegina alinyakuliwa na mungu aitwaye Zeus. Zeus alipojua habari hizi za mwanadamu kuingilia mambo yake, hasira kali iliwaka juu yake na hakuwa na muda wa kupoteza zaidi. Akamtuma mungu wa kifo aitwaye Thanatos ili aende akauchukue uhai wa Sisyphus. Baada ya kifo kufika hekaluni mwake, Sisyphus akajua ya kuwa mwisho wake umefika. Basi kwa kuwa alikuwa ni mfalme mwenye akili nyingi, akapata wazo la haraka. Akamwambia mungu wa kifo Thanatos, nimeshangaa sana na ujio wako nyumbani mwangu. Sikutarajia nitakufa katika umri mdogo hivi, lakini lazima niwe muwazi. Katika miungu wote niliowahi kukutana nao, sikuwahi kudhani kuwa utakuwa na muonekano mzuri kiasi hiki, na kwa kuwa mimi nakufa, basi hakutakuwa na faida yoyote ya mimi kuvaa nakshi za dhahabu, hivyo nitapenda nikupe wewe kama zawadi. Kutokana na sifa alizopewa mungu wa kifo, akakubali zawadi kutoka kwa Sisyphus, na moja ya zawadi alizopewa ni mkufu pamoja na bangili za dhahabu. Bila kutegemea, mkufu na bangili zile zilibadilika na kuwa minyororo, na papo hapo mfalme Sisyphus akamfanya mungu wa kifo kuwa mfungwa wake na akakiepuka kifo. Basi ikapita vita kali katika mji wa Corinth, lakini hakuna hata mtu mmoja aliyekufa, na hii ni kwa sababu mungu wa kifo alikuwa ni mateka na mfungwa wa mfalme Sisyphus. Mungu wa kuzimu akakosa kuwapokea watu waliokufa kwa kipindi kirefu, na hata Ares, mungu wa vita, hakuwa tena akifurahia kupigana vita kwa kuwa hakuna mtu aliyekuwa akifa katika uwanja wa vita. Ndipo miungu wakaamua jambo lifanyike, wakamtuma mungu wa vita Ares aende akamkomboe mungu wa kifo Thanatos katika mji wa Corinth. Naye akafanya hivyo, na Thanatos mungu wa kifo akawa huru. Hii haikuwa habari njema kwa mfalme Sisyphus, na alitambua ya kuwa kifo kingefika nyumbani mwake muda si mrefu. Hivyo akaamua kumwagiza mke wake na akamwambia ikiwa atakufa mapema, basi mke wake asifanye mazishi anayostahili kuzikwa mfalme, badala yake azikwe kama mtu wa kawaida. Kama alivyowaza, basi kifo kilifika nyumbani mwake na kuchukua uhai wake, na alipofika kuzimu akakutana uso kwa uso na mungu wa kuzimu. Na bila kupoteza muda, mfalme Sisyphus akamwambia mungu wa kuzimu Kuwa mke wake amekataa kumfanyia mazishi ya heshima anayostahili mfalme kama yeye aliyependwa na wananchi wake. Hivyo anaomba ruhusa arudi kwenye ardhi ya dunia waishio watu walio hai ili akajifanyie mazishi yanayoonyesha heshima kwa mfalme. Mungu wa kuzimu akamruhusu Sisyphus kurudi duniani kwa siku moja tu ili akajiandalie mazishi anayostahili. Lakini lengo la Sisyphus halikuwa hilo. Alipofika duniani akamchukua mke wake, wakatoroka na kukimbilia mbali nje ya mji wa Corinth, asiwepo mtu wa kuwaona. Hii ikawa mara ya pili Sisyphus kukikimbia kifo chake. Miaka mingi ikapita, Sisyphus akiwa mafichoni, akawa mzee na asiweze tena kuishi, kwani siku zake zilikuwa zimefika. Basi Sisyphus akafariki. Alipofika tu kuzimu, Mungu wa kuzimu akampa adhabu kali ya kulisukuma jiwe kubwa la mviringo liweze kufika kileleni, kwenye kilele cha mlima mkali. Kila alipokuwa akikaribia kileleni, jiwe lilikuwa linakuwa zito, hivyo linarudi tena chini, na Sisyphus alitakiwa au anatakiwa kuendelea kulisukuma tena na tena ili jiwe hili liweze kufika kileleni. Na hivyo Sisyphus amekuwa akilifanya zoezi hili tena na tena, tena na tena mpaka milele. Na hiyo ndio adhabu aliyoipata Sisyphus kwa kuwadanganya miungu. Tafadhali bonyeza alama ya subscribe ili uweze kupata hadithi nyingi za Kigiriki kama hizi.